Mpanju, mwanachama wa Yanga. Saizi unaona Yanga inavyokwenda mbele, uangalie saizi tunakunywa supu, maandalizi yako fiti, goli kila siku tunaingiza. Hapo unaonaje Yanga? Yanga mbele, hairudi nyuma.
Leo Bukoba mmeandaa supu kwa mara ya kwanza na wewe umekuwa mshiriki.
Kuandaa supu, shauri ya wananchi wajue kwamba Yanga ina uwezo, sio kuchinga kikapu. Saizi Yanga tupo. Ona Mama Samia ametupa milioni 50. Sasa hapo unataka nini?
Lakini tunajua kama muda sio mrefu timu yenu inaingia, maandalizi yakoje ya kuipokea?
Maandalizi yapo, taenda kuipokea, lakini maandalizi yatakuwa madogo kwa sababu walikuwa wamewasitisha. Toka Dar es Salaam walikuwa wamesema maandalizi yasiwepo. Sasa wameruhusu saa hizi. Msione maandalizi watu wakawa wadogo, mkasema kwa nini wanakuwa wadogo.
Kesho mnacheza na Kagera Sugar. Unaonaje mchezo?
Kesho ndio mchezo, kesho ndio mwanaume kushikana na mwanaume. Kesho
Tarajie nini? Yaani nyie mashabiki
tagilia ushindi, tagilia ushindi, kwa sababu wanaume kushikana wawili, mmoja kupata. Sasa Yanga kesho ndio hiyo hiyo. Kidedea kingekuwa chingi, lakini kule Dar es Salaam wametukosea, walikuwa wamekikataza. Sasa na wengine walikuwa wamekushakata tamaa.
Yes, Yanga Yanga msimu huu unaionaje?
Si ndio nawaambia mwanaume na mwanaume kushikana. Sasa hivi tuko mbele, hamna lolote.
Kuna timu yoyote ya kukutisha?
Hamna. Ona Azamu ilitupanda, sasa imeteremka. Yote mwache maneno.
Kwa majina naitwa Adventina Onesimo aka Pacome, natokea Umoja wa Wanayanga Lwamishenye. Niko hapa kwa ajili ya kuipokea timu yangu ya Yanga Bukoba mjini. Naipenda sana Yanga na ninaamini mwaka huu mpaka 2030 ubingwa daima. Supu nimeishiriki vizuri na hapa nimemaliza, ndio maana nina vibe mpaka sasa hivi.
Ndio maana sauti inatoka.
Maandalizi yako vizuri, yani sisi hatujawahi kufeli. Nina msimu huu tumeipokea kwa hivi tulivyoipokea, naamini msimu ujao tutazidi, maana kila msimu unakuwa na mambo yake.
Kwa majina naitwa Naima Yunus, nimetoka Umoja wa Wanayanga Lwamishenye. Mpaka hapa tumekuja kuipokea timu yetu. Sisi kama chama tunavyoipenda chama chetu na tunaipenda timu yetu, mpaka tumeamua kutoka tumeacha kazi zetu, tumekuja kuipokea timu yetu. Supu tumekunywa mpaka hapa jasho, si unaona jasho, nishakunywa supu, niko vizuri hapa, nimeshiba. Hata nikitoka hapa nimekimbia mpaka airport, niko vizuri. Tunashukuru sana, karibu sana katika mkoa wetu. Sisi ndio Umoja wa Wanayanga.